So, okay, jambo la kushukuru Mungu, matumaini yangu naendelea vizuri. Tunakutana leo tena siku nyingine ambayo tumekutana kwa ajili ya episode 2 ambayo tulikubaliana kwamba episode 2 ya harmonization sehemu ya pili. Tutakuwa tunaangalia root position. Sasa tunaanza hapo taratibu taratibu. Kwanza root position ni nini? Kwenye kipindi kilichopita tulikuwa tushaona kwamba root ni kama do mi so, do ndo root. Alafu mi inakuwa nini? Third, baadaye tutakuja kuita first inversion hiyo third. Alafu fifth au ya tano ni ile so kule mbele tutakuja kuita second inversion huko mbeleni. Sasa root ni nini? Root position ni pale ambapo unakuta una harmonize kwa kuweka yani base. Tunasema harmonization tuna deal na base. Base yako inakuwa ni zile nota za root. Kama do mi so do inakaa base, fa la do fa inakuwa ndo base, so si re so inakuwa ndipo kwenye base sauti ya nne. Kwa hapa definition hapa anatuambia kwanza root position ni nini? Anatuambia this is an act of harmonization in which the root is placed in the lowest part. Root position ni kile kitendo cha kuchukua ile nota ya kwanza inayobeba kodi na kuiweka the lowest part. Lowest part ni ipi? Lowest part tunaongelea base. Anakwambia kwa mfano akajifanya labda melodi yake ni hii do hapa. Hii ni funguo C, eh? Melodi yake ni hii do. Base akaja akatupa do tayari. Do na do. Imebaki mi na so. Mi akaiweka hapa, so akaiweka hapa. Full stop. Sio umeshaelewana? Huku anatuambia tunote kwamba we shall exercise on four parts. As per now, the first part is called the highest part, yani soprano. Yani sehemu ya kwanza, part ya kwanza ya juu ni soprano, ya chini ndo lowest part ndo root. Alafu the highest ndo hiyo, alafu the second and the third parts are middle parts. Yani sauti za katikati anaongelea hayo kwa lugha nyingine. Lakini tuende kwenye nini? Kwenye point sasa. Hapo ndio nataka tukuonyesha kidogo anamaanisha nini kwa kusema root. Sasa tunaanza rules guiding harmonization of primary triads in RP, anamaanisha root position. Sio ushanielewa? Yaani hizi ni zile sheria zitakazo kuongoza kwenye zile primary triads, nishakwambia ni zile tatu: do mi so, fa la do na so si re. Kodi ya kwanza, ya nne na ya tano ndio anachokimaanisha hivyo. Sasa anakwambia hizi ni sheria ambazo tutazizingatia wakati tunafanya harmonize kwenye root position hizo primary triads. Kivipi? Sheria ya kwanza anasemaje? Sheria ya kwanza anasema the note to be harmonized should be placed in the highest part. Anamaanisha nini? Anachomaanisha ni kama hivi, labda kwa mfano hapa nikuonyesha tu kirahisi. Sheria inasema the note to be harmonized should be placed in the highest part. Hapa na G clef na F clef. Sasa ukiangalia hapa natakiwa kwa harmonize nota labda ziko hizi, kuna do, kuna do, kuna la, labda kuna T, labda tuseme hapa common time, yani C nne ya nne naongelea hapa, kuna C, kuna do, labda kuna re, kuna mi, alafu kuna do tena. Twende tu kimfano rahisi. The note to be harmonized should be placed in the highest part. Sasa nota ya kuharmoniziwa ni hizi, hii ndo melody yetu labda. Nimeweka tu mfano. Wewe utajua utatunga melody gani. Haka ndo kwa mfano. Kwa hiyo nota ya kuharmoniziwa ni nini? Inatakiwa iplacewe kwenye highest part ambao ndo hapa tushaiplace sasa. Ipo hivi. Kwa hiyo sheria ya kwanza tayari. Highest part tulisema soprano. Kwa hiyo ya kuharmoniziwa ndo hii tushaiweka juu. Tutoke hapo. Sheria ya pili inasemaje? Sheria ya pili inatuambia find out the triad or chord, triad ni zikiwa tatu au chord to which that note to be harmonized belongs, then harmonize using that chord. Anamaanisha nini? Ukiwa unataka kuharmonize sasa ile nota iliyoko kwenye highest part, tafuta inatakiwa iwe kwenye nini? Inatakiwa kwenye triad gani? Alafu ukishapata kwenye triad gani ina belong, then utafanyaje? Uta harmonize. Kumbuka tuna deal na primary triads. Kwa hiyo ukiwa una harmonize, tutaandika pembeni hivi zile triad zetu tatu. Tuna do mi so, tuna fa la do, alafu tuna so si re. Hii ni kodi ya tano, ya nne, ya kwanza. Sasa sheria ya pili imetuambia tutafute nota. Tuje hapa sasa kwenye mfano. Hapa juu tukiangalia nota yetu ya kwanza ni do. Si ndio? Tunakuja hapa haraka haraka. Do iko wapi? Tunaangalia kwenye kodi 1, hizi kodi tatu do iko wapi? Do iko kwenye fa la do na ipo kwenye do mi so. Sasa kuna sheria hapa mbele tuione inasema kwamba nyimbo zinatakiwa zianze na do mi so mwanzoni, yani do mi so, yani kodi 1 inatakiwa ianze mwanzoni mwa wimbo na mwishoni mwa wimbo. Hiyo ni lazima. Hata kwenye minor ni lazima do mi so iwe mwanzoni mwa wimbo na mwishoni mwa wimbo. Kwa hiyo kodi 1 inatakiwa iwe, yani wimbo unatakiwa uanze na do mi so. Kwa hiyo tunaangalia kule tumeona melody, kwenye melody yetu tuna nini? Kwenye melody yetu tuna do. Huku tumeona do ipo kwenye nini? Do ile kwenye kodi 1 do mi so. Kwa hiyo hapa ndio tutakiwa tumie do mi so kwa harmonize. Ndio anachomaanisha kwenye nini? Kwenye hiyo Sheria. Tukija kuona mfano tutaelewa zaidi. Tuende sheria ya tatu. Sheria ya tatu inasema all the notes in the chord must be present as the stems for soprano. Tena hiyo hiyo anachomaanisha hapa nini? Yaani kodi zote kwenye nota zinatakiwa ziwepo. Kwamba usije ukaniambia ukaweka do tatu alafu ukaweka na so alafu mi haipo. A ziwe nota zote, yani zile kodi ina consist labda ni triad tunatumia. Kodi ina do mi so. Kwa hiyo tuhakikishe zipo zote. Japokuwa huko mbeleni kuna sheria itatuambia kwamba tunaweza tucommit the fifth. The fifth ni ipi? Kwa mfano do mi so, so ndo fifth, fa la do, do ndo fifth hapo kwenye kodi ya fa la do. So si re, re kule mbele ndo fifth. Inaweza ikatoka muda mwingine, inategemea sheria zinatutakaje. Kwa hiyo point hapa ni nini? Point hapa ni kwamba kodi ambayo hautoruhusiwa kuiacha kwenye wakati una harmonize, note ambayo huruhusiwi kuiacha ni ya katikati, third, center of the chord. Ya kwa tunachoruhusiwa kuomiti kwenye nani ni hiyo fifth, lakini ambayo ya lazima hii ya katikati, center of the chord au the third, lazima iwepo. Hivyo ndo point. Kwa sasa kimfano moja tujaribu kuharmonize hapa. Hapa tuna do, si ndio? Iko kwenye do mi so hii, si ndio? Tuje tuweke kwenye base, tuweke do yetu hapa chini hivi, kitu kama hicho. Umeona? Tukishaweka hivyo tumebakiwa na nini? Tumebakiwa na mi na so. Tuje hapa muda tuweke mi yetu hapa na so yetu tuiweke hapa. Hivyo. Ndio point anayomaanisha kubwa hapo. Lakini kabla tujaenda tuachane na mifano, tuendelee na sheria nyingine. Sheria ya nne inasemaje? Sheria inasema the root of the note to be harmonized must be in the lowest part and the root note is doubled in any part. Tuangalie hapo kwenye mfano anavyofanya. Amesema root lazima iwe kwenye lowest part, tushaweka kwenye lowest. Must be doubled, yani ukiwa unatumia root. Ukija kutumia na nyingine unaweza ukaambiwa uruhusiwi kurudia iliyoko kwenye base. Lakini kwenye root, inaongelea kwenye root, tunaruhusiwa kudouble. Umeona hapa do ipo, si ndio? Na huku tumeona na do tena. Kwa hiyo sheria kama tushaitimiza. Hivyo. Sio unakuta muda mwingine unarudia mi huku afu do unakuta iko base na iko sehemu nyingine. Naongelea kwenye concept ya do mi so. Kwa hiyo tuendelee sheria nyingine huko. Haya. Tushai double kwenye any part, tumedouble kwenye soprano, ilikuwa kwenye melody tayari. The first and the last chords should be chord 1. Hiyo nishakwambia kwamba ukiwa unatunga wimbo, mwanzoni mwa wimbo pale kodi ya kwanza lazima iwe do mi so na mwishoni iwe do mi so. Haya, tuendelee kwenye nani inayofuata. Sheria inayofuata anatuambia no part should go beyond its range. Range kivipi? Yaani kuna sauti hazitakiwi kwenda zaidi ya zilikopangiwa kivipi? Soprano kwenye utunzi wowote duniani inatakiwa ianzie kwenye do ya hapa chini funguo C na ishie kwenye la ya juu ya funguo C. Hii ndo range ya soprano kimziki. Ukikuta mtu mwingine ametunga sijui ameweka huku ameweka huku chini, huyo classical zinaweza zikaenda hivyo, maana classical zile ziko more instrumental, ziko kwenye instrumental. Naongelea kwenye point ya kuimba. Sauti ya kwanza anatakiwa imbe mwisho hapa, akipanda mwisho hapa hivyo. Na bado kufika hapa si wote wanaweza wakafika, hapana. Hapa ni vipaji maalum, sio kila mtu anafika hapa hivyo. Alto anaongelea kwenye nini? So ya chini, so ya chini ya funguo C upande mpaka re ya juu hivyo, full stop. Hapo ndo alto inakotakiwa kwenda. Alto ni sauti ya pili, soprano ya kwanza. Hiyo ndo range ambayo unatakiwa uishike iliyopo. Ukija chini kwenye sauti hizi mbili za chini ya tatu na ya nne, tena tunaanzia kwenye bezi chini hapa kwenye nani, kwenye do ya chini ya funguo C, tena inatakiwa kwenda mpaka hapo. Alafu huku juu tena inatakiwa ende mpaka kwenye nini? Tena inatakiwa ende mpaka kwenye hapa nini? Hii ni do, hii ni mi, hii ni so, hii ni la. Tena inatakiwa ende mpaka kwenye la ya juu. Kwa ni do mpaka la. Kwa upande wa hii clef hapa hivi. Lakini tukija upande mwingine, base inatakiwa ianze kwenye fa ya chini ya funguo C, alafu ishie kwenye re ya funguo C. Kwa hizo ndo nini? Tunasema ndo range za sauti. Hizo ndo range hizo kwa nini kimziki. Tofauti na hapo, ukiweka range zako huko, hapo sasa ndo watu wanaanza kukushangaa umetunga nini hivyo. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tunatakiwa tusome kikubwa kwenye episode ya pili. Kwenye kutunga usijali, maana naamini tukija kuchukua mifano mmoja au miwili, hapo ndo utaelewa zaidi jinsi ya kuweka nota. Najua mpaka sasa hivi kuna watu bado hamjaelewa inatakiwa iwe iweje. Lakini kwa sasa hivi shikeni hicho kwanza hapo tulichokisoma kwanza. Kwamba hizo sheria kama hiyo no parts should go beyond its range. Hamna part inatakiwa izidi hiyo range kama nilivyokueleza hapo, ya kwanza, ya pili, kila mtu nimekuonesha hapo. Hii the first and the last chord is chord 1, hiyo lazima ushike. Tukija kutunga nyimbo kwa mbeleni, part, yani mwanzoni mwa wimbo pale nota ya kwanza, melody ya kwanza. Kwanza lazima uanze na do, Mi au so. Hizo nota tatu ndo zinaanza wimbo kwenye melody. Kwenye kuharmonize hivyo tena tunaanza na do mi so. Hiyo hata imeelekezwa huku. Na ni kitu ambacho nadhani nimeshakiona. Root tunajua lazima ikae chini na sometimes ukitumia root. Kwa hiyo nikitumia muda fa la do, nikiweka fa kwenye base, nihakikishe fa inatokea sehemu nyingine. Yaani root must be doubled wakati na harmonize. Baadaye tukija kutumia first inversion na second equal tunaweza tusi tolerate kwamba tuturuhusu kurudia. Lakini kwenye root huko katikati ukatunga sio ukatumia so si re ukaweka so kwenye base, sio re umeweka so kwenye base na sio re labda wala T, umeweka so. Hakikisha unairudia. Either kama kwenye melody iko alafu na kwenye base ipo unaweza ukachana. Kama labda kwenye melody nina mi alafu root ni kwenye base nimeweka do, nihakikishe do labda niweke tena sauti ya tatu ya pili, yani niirudie. Point ni you must double it. Kwa sababu gani tuna double? Kutafuta kile kitu kinaitwa nini? Ule mziki uwe strong, wimbo uwe na nguvu hivyo. Ndio point anazomaanisha. Hizi nyingine tushaona kutafuta hiyo triad na belong wapi, hizo tushaona zote hizo. Nota zote kwenye code nimeshakwambia lazima ziwe present. Nimeharmonize kutumia source lazima ziwe nota zote, na kama kuna ulazima basi natakiwa ni omit labda kwa sababu ya sheria za consequences zimenibana. Ya commit ni ile ya tatu kule mwishoni. Do mi so so ndo natakiwa utoe labda. Umetumia fa la do, do labda ndo unatoa. Unapunguza labda. Kwa hiyo kodi zinaundwa kwa nota zaidi ya moja, yani zinaweza zikawa nota kuanzia mbili. Kwa hiyo ni do na mi, hiyo tunajua ni kodi 1. So hata kama haipo. Fa na la, hiyo ni kodi 4. Lakini unaweza ukasema do na so, alafu ukaniambia kodi 1, hapana. Haiwezi kusimama hivyo, japokuwa sometimes inaweza kusimama kama nota ya sehemu ya kwanza ya kodi ya kwanza tunasema. Inategemea kwenye classical zile zinaweza zika represent labda ikasimama nota moja ukaona ni kodi. Lakini naongelea kwenye huu muziki wa kutunga kanisani, do na so hapana. Kwa sababu so kuna muda tunaweza tukaiomit ikabaki do yenyewe. Lakini kuongelea labda do na do tu hapana. Do na mi, yani ile ya katikati center of the chord, do mi so, ile mi ya katikati third ndo center of the chord, hatuwezi tukaiomit hivyo. Kwa hiyo nadhani kipindi kijacho tutaangalia kwa mfano kabla ya mfano, maana mfano nikiwa mfano kuna sheria bado hatujazimaliza za root. Tutaendelea kupitia sheria za root, alafu tukishamaliza sheria za root tutapiga mfano kama kwenye episode fulani tutapiga mfano kabisa. Nadhani hapo ndo tutaanza kuelewana vizuri. Kwa hiyo nikushukuru wewe unatufuatilia, tukutane kwenye kipindi kijacho.